Yesu, neno lako linatuhimiza ya kwamba tusikome kuomba, na ndiposa Baba twazidi kuja mbele zako adhuhuri ya leo, tukiliitia jina lako, tukikuita Baba ushuke. Kristo Yesu, ukatawale ibada hii. Tawala Bwana ibada itangia mwanzo. Kristo Yesu, shuka ukanene na wanao. Baba, shuka ukatutakase, shuka ukatutawale, shuka ukatujengee ukuta wa moto, shuka ukatufunike kwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Kristo Yesu, tunajua kunaye mharibifu ambaye huja pole pole na mbinu zake za ujanja, ili akaweze kuiba mawazo ya wanao, ili wasisikie mausia yako e Bwana yanapohubiriwa mahala hapa. Baba, huyo mwovu shetani nami ninamteka nyara, namkemea adhuhuri ya leo kwa jina la Yesu. Ondoa kwa jina la Yesu, ondoa kwa jina la Yesu, ondoa. Yesu, shuka Bwana, shuka ukatawale ibada, tawala ibada hii, tawala ibada hii. Kristo Yesu, unaweza. Naweka viongozi hawa mikononi mwako, wanapotumika Baba, wanapogawa neno lako katikati ya wanao Yesu Baba, wapake mafuta ya Roho Mtakatifu. Bila wewe sisi hatuwezi. Ni wewe ambaye unatutia nguvu, ni wewe unatutia nguvu, ni wewe unayetuinua. Tuinue kiwango kingine. Yesu Kristo, tuinue. Tenda Bwana mabwana, tenda Jehova, tenda Mesaya, tenda Kristo. Haleluya! Ninapinga mbinu zote za adui, mipango ya Lucifer ninaikemea kwa jina la Yesu. Ondoa kwa jina la Yesu, ondoa. Ajili ya Roho Mtakatifu akatawale kila mmoja. Baba Yesu, bariki wanao, bariki kanisa lote kwa jumla, maana ya kwamba wewe ni Mungu. Waliingia wakiwa wameinama mioyo yao Baba, wanatoka wakiwa na neno la tumaini. Uhimidiwe, upewe sifa, maana ya kwamba wewe ni Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa, jina la Bwana liinuliwe, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukishukuru. Sote tuseme amen. Piga makofi mazuri ya kumshangilia Bwana, ya kuonyesha Baba tunakupenda Bwana, tunakupenda Yesu, tunakupenda Jehova. Asante Bwana, asante Kristo. Thank you Jesus. Thank you Lord. Oh, hallelujah. Bwana asifiwe. Nataka nikutie moyo ya kwamba tayari umefunguliwa. Bwana asifiwe. Wewe mgeni ambaye umeingia kwa sasa, nataka nikuambie uko mahali ambapo panafaa. Oh, haleluya. Usiwe na shaka, maana ya kwamba meza tayari imeandaliwa. Oh, haleluya. Chakula kimetiwa mezani. Sasa ni wana wa Mungu kusonga karibu na kupata kula kwa hicho chakula cha kiroho. Bwana asifiwe. Kabla sijaleta mtumishi wa Mungu, nitapeana nafasi kwa waimbaji kwa dakika chache. Oh, haleluya. Tumtukuze Bwana mahala hapa. Na ibada hii sio refu vile unafikiria, maana ya kwamba wakati wowote mtumishi wa Mungu atakuwa analetwa na askofu wetu ili aje kupata kuhubiri injili mahala hapa. Karibu Glory Voices, na unapoimba unanitazama. Bwana awabariki sana. Karibuni, karibuni. Thank you Jesus.
Hallelujah. Piga makofi tu kwa Bwana Yesu.
Hallelujah.
E Bwana, ukae nami, ukae nami milele. E Bwana, ukae nami, ukae nami milele. E Yahweh, ukae nami,
Asante Bwana, asante Yesu. Inua tu mikono yako, mpende Bwana. Hakika jioni ya leo, Yesu Kristo, wewe ni mwema Baba. Hakika hakuna aliye kama wewe. Ni wewe wa pekee wastahili kuabudiwa, ni wewe wa pekee wastahili kuinuliwa. Asante kwa ukuu wako Bwana. Pokea sifa na shukrani zetu. Asante Bwana, asante Yesu. Wakati huu Glory Voices na Zoe wanaporudi kuketi kwa viti zao za baraka, nataka nichukue nafasi hii kumleta mtumishi wa Mungu ambaye ni baba wetu wa kiroho, ambaye ni Askofu Reverend J.O., ili aje apate kunena jambo, akimkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye anakuja kunena nasi yale Bwana ameweka ndani ya moyo wake. Tuweke mikono yetu pamoja. Karibu sana, karibu sana.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Once again, I'm so glad to be back in the house of the Lord this afternoon.
Kwa mara nyingine nafurahia kuwa nimerejea katika nyumba ya Bwana jioni hii,
And we thank God for every single one of us.
na tunashukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja wetu.
Thank you for accepting to come to be part and parcel of this meeting.
Asante kwa ajili ya kukubali kuwa pamoja nasi katika kongamano hili.
We do not take this opportunity for granted.
Hatuichukulii tu hii fursa kuwa ni kama mzaha.
Amen.
Amina.
We had a very blessed morning session today.
Tulikuwa na asubuhi ambayo ilikuwa imejawa na baraka.
And I want to thank God that once again God has enabled us to come back.
Nahitaji kushukuru Mungu tena, maanake Bwana ametukubalia kurejea.
And we thank God that the man of God is in the house.
Tunashukuru Mungu sababu mtumishi wake yumo hapa.
And before I bring him, I just want to thank God for every pastor that is in the house of God.
Ninapomleta nahitaji kushukuru Mungu kwa kila mchungaji aliye hapa.
Amen. These are our sons, these are our brothers.
Na hapa hata ndugu zetu.
I have my son back there and I have my brothers here.
Niko na ndugu zangu hapa, niko na kijana wa kwangu pale.
They are serving God in diverse ways.
Wanatumikia Mungu katika njia tofauti.
And I believe that if we find some little room tomorrow, you will have a slot to testify.
Na natumainia Mungu ikiwa tutapata nafasi kidogo kesho tutaweza kupata fursa nzuri ya wao pia kuweza kutoa shuhuda.
It is 3:40, so we need to bring a man of God to come and speak the word of God.
Saa 9:40, kwa hivyo tunahitaji kuleta mtumishi wa Mungu kuja kunena neno la Bwana.
Pastoring a church in the city is not an easy thing.
Kukuwa mchungaji katika kanisa la mjini sio kitu rahisi.
While I'm seated here, I see people have posted, others in the airport, others at the Uhuru Park, others swimming, and you can't stop them.
Wakati nipo hapa naona watu wameweka kwa mitandao sehemu mbalimbali wakiwa wanajivinjari.
It is a holiday.
Hiyo ni kweli, ni siku ya kupumzika.
So the Lord needs to give you a big heart
Lakini Bwana anahitaji kukupa roho kubwa
and accept that these are the people that the Lord has anointed to be in this service.
na ukubali kwamba hawa ni watu Mungu amepaka mafuta kuwa katika mkutano huu.
If we were in the village setting,
Ikiwa tungekuwa katika ule mtindo wa kijijini,
this sanctuary would be full.
hili kanisa lingekuwa limejaa.
I used to hear a man of God, one of a man of God who was my friend, he used to say,
Nilikuwa nasikiza kiongozi mmoja aliyekuwa rafiki yangu akisema
money is a good devil.
kwamba pesa ni pepo nzuri.
A good devil in the sense that you can do good things in this life.
Pepo mzuri ya kwamba unaweza fanya mambo mazuri katika maisha haya,
Things that please the natural man.
na mambo ambayo yanapendeza mtu wa kawaida.
It is a bad devil in the sense that it drives you away from the things of God.
Ni pepo mbaya sababu anakutorosha kutoka kwa mambo ya kiungu.
That is a spirit that the Lord has helped me to have.
Hiyo ndiyo roho ambayo Mungu amenisaidia kuwa nayo.
Whether I have money or I do not have money.
Hata kama niko nayo ama sina pesa.
And I thank God for the family that the Lord has blessed me with.
Nashukuru Mungu kwa jamii ambayo Mungu amenibariki nayo.
If you show them a swimming pool
Ikiwa utaonesha pale pa kuogelea
and a service in the church,
na ibada kanisani,
they will come and request, if Dad, you can allow us to go to church first,
watakuja na waulize kwamba baba, unaweza turuhusu tuingie kanisani kwanza
then we will find time another day to go and swim.
na kwenda kuogelea, tutapata nafasi siku nyingine.
And I have a grandson here. I'm inculcating that spirit in him.
Na ako na mjukuu alikuwa anajaribu kuwekeza hiyo roho ndani yake.
Where we live, there is a new swimming pool that has been opened, a nice one.
Pale wanapoishi kuna pale ya kuogelea mpya umefungua.
And I asked him this morning, do you choose to go and swim or we go to church?
Akamuuliza, unachagua nini, kuogelea ama kanisani?
He closed his eyes and said, I think, Kuka, I need to go to church.
Akafunika macho na akasema, nafikiria kukaa twende kanisani.
I heard Winnie say, mtoto wa simba ni simba.
Alisikia mtoto wa Raila akisema kwamba mtoto wa simba ni simba.
So I wanted to say, mtoto ama mjukuu wa mhubiri ni mhubiri.
Oh yes.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
And I want to bring the man of God to speak the word.
Tunahitaji kuleta mtumishi wa Mungu anene neno,
Because the men and women of God that God brought in this service today,
kwa sababu wake na waume ambao Mungu alileta katika ibada leo,
every single one of you has a need.
kila mmoja wenu yuko na hitaji.
Pastoral need.
Na hitaji la kiuchungaji,
Ministerial need.
hitaji la huduma.
Hallelujah.
Haleluya.
Personal need.
Hitaji la kibinafsi na pia hitaji la kiroho.
And spiritual need. And our God is faithful.
Na Mungu wetu ni mwaminifu, ameandaa ujumbe,
He has prepared a message. He has anointed a man of God.
amepaka mafuta mtumishi wake.
Isaiah says, the Spirit of the Lord is upon me.
Isaya alisema kwamba ikiwa Bwana yu juu yangu,
The Spirit of the Lord is upon me.
Roho ya Bwana i juu yangu, amenipaka mafuta
He has anointed me to preach the good tidings.
kuhubiri mambo mazuri.
Hallelujah.
Haleluya.
To those that are bound, he has anointed me
Kwa wale waliofungwa amenipaka mafuta
to bring that day of deliverance
kuleta siku ya ukombozi
unto the children of God.
kwa wana wa Mungu.
And here we are today.
Na sasa tuko hapa,
The Lord has anointed a minister.
Bwana amepaka mafuta mtumishi wake, sio mtu wa kawaida tu.
Not just an ordinary man of God. Bishop John Senerwa
Askofu John Senerwa
is a good friend, a colleague in the ministry.
ni rafiki wetu mzuri katika huduma.
This is an elder.
Huyu ni mzee.
God has blessed us with small bodies, which is very good for us.
Mungu ametubariki na mili midogo ambayo ni safi kabisa.
Some of our age mates are 150 kgs, but we are about 70 there.
Haleluya.
And we are good.
Na wako tu sawa.
But this is an elder.
Lakini huyu ni mzee.
4 weeks ago, I think 3 weeks ago,
Majuma matatu yaliyopita
I went to the graduation ceremony of his second born daughter.
alienda katika sherehe ya kufuzu kwa bintiye wa pili.
And I preached and I congratulated that daughter of mine because we saw her being born just the other day.
Alihubiri na akaweza kumwambia kongole sababu alimuona akiwa mdogo.
The other thing I can never forget to say,
Kitu kingine hawezi sahau kusema, kwa sababu walikuwa pamoja.
because we grew together, when I had found a young girl somewhere,
Alipokuwa amepata msichana mdogo mahali,
I called him to stand by my side.
niliweza kumuita asimame kando yangu.
So he has played a big role in our marriage.
Kwa hivyo amecheza kiwango kikubwa katika ndoa yetu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
His wife is a good friend of my wife.
Mke wake ni rafiki mzuri wa mke wangu.
We used to be called these boys those days.
Walikuwa wanaitwa hawa vijana hizo masiku.
These boys, our leader used to call us these boys.
Hawa vijana. Kiongozi alikuwa anawaita hawa vijana.
Bishop Senerwa, come and preach the gospel in the name of Jesus.
Askofu Senerwa, njoo uhubiri Injili.
May the Lord be with you. In Jesus'
Hallelujah.
name. Amen.
Nipatie besi.
Hallelujah. Yeah.
After, hallelujah, praise the Lord.
Yes.
Bwana asifiwe.
After such an introduction,
Baada ya Utangulizi mzuri kama huu,
you lack words to say.
unapoteza mambo ya kuongea.
I feel like the message has evaporated.
Ninahisi ya kwamba ujumbe ushatolewa.
Hallelujah.
Haleluya.
I thank God very much today.
Nashukuru Mungu zaidi leo.
The Lord has enabled us to be here
Bwana ametuwezesha kukua hapa,
to bring unto us what He wants us to hear.
kutuletea kila ambacho yeye anahitaji tusikie.
I believe there is a message for each one of us here today.
Ninaamini kuna ujumbe wa kila mmoja wetu hapa,
And the Lord is ready to bless us.
na Bwana yuko tayari kutubariki.
And so I would want to read a scripture,
Kwa hivyo tunahitaji kusoma maandiko.
having taken thanks to God
Nilikuwa ninashukuru Bwana
for giving us an opportunity to be on these behind this podium today.
kwa kutupa fursa ya kusimama nyuma ya huu kumbi sasa hivi.
We give thanks to God.
Tunashukuru Mungu.
I appreciate Reverend J.O.,
Namshukuru Kasisi J.O.,
the bishop, a man I've known for some times now,
askofu ambaye nimejua kwa muda na miaka mingi, ni mtumishi wa Mungu mkuu
for quite many years, a great servant of God, but humble down to earth.
ambaye amenyenyekea chini kabisa.
And so I'm grateful that he invited me today
Kwa hivyo naheshimika kwamba aliweza kunialika
to be among the ministers of the gospel.
kukuwa mojawapo ya wahudumu ambao watahubiri Injili.
And so I would like all of us to know
Na kwa hivyo ningehitaji sisi zote tujue
that God has prepared us today. God has prepared us today
Mungu ametuandaa leo
to receive something from Him.
kuweza kupokea kitu kutoka kwake.
So kindly, I would like us to stand
Kwa hivyo ningewasihi tusimame zote
for the reading of the scripture.
kwa kusoma maandiko.
And as we read the scriptures,
Na tunaposoma maandiko
we will be able to know the direction of God.
tutakuwa na uwezo wa kujua mwelekeo wa Mungu.
Many times when I come to the house of God,
Mara nyingi ninapokuja katika nyumba ya Bwana,
come with an open mind.
ninakuja na akili zilizo wazi.
I don't want to be so rigid
Sitaki kuwa ambaye na moyo mgumu
to what I've studied and prepared.
kutoka kwa kila ambacho nimeweza kusoma na kuandaa.
Although I prepare so much when I come to such a meeting.
Kwa hivyo najiandaa zaidi ambapo ninakuja kwa mkutano kama huu, lakini kuna nafasi pia bado nawacha
But there is a room I always leave for the leading of the Holy Spirit.
kwa maongozo ya Roho Mtakatifu.
I could prepare a message the whole month,
Ningeandaa ujumbe mwezi mzima.
but when I come to stand on the podium,
Ninaposimama kwenye madhabahu,
the Lord takes over my mouth.
Bwana anachukua usukani wa mdomo, anachukua usukani wa ulimi,
He takes over my tongue, and I speak that what He wants.
na ninanena kile ambacho ametaka.
So allow me today to allow the Spirit of God
Kwa hivyo nikubalishe leo na ukubalishe Roho wa Mungu afanye kile ambacho anahitaji kufanya.
to do what He wants to do. The leadership of the church, we thank you.
Uongozi wa kanisa tunashukuru.
The singers here today, thank you so, so much.
Waimbaji wa leo tunawashukuru zaidi.
That was a wonderful worship.
Ilikuwa ni kuabudu kwa ajabu.
We give God the glory.
Tunapatia Bwana utukufu.
The instrumenters, you've done a good job.
Na wale wacheza vyombo nafanya kazi nzuri.
And all of us must be in tune
Na sisi wote lazima tuwe katika mwelekeo moja,
toward same direction,
mwelekeo moja, akili moja, pahali pamoja, na tukifanya kitu kimoja, ndiposa tuweze kushirikisha uwepo wa Bwana.
same mind, the same place, doing the same thing to be able to attract the presence of the Lord. Unity has power.
Umoja uko na nguvu.
Unity is strength.
Umoja ni nguvu.
There is no amount of walls
Hakuna ukuta utoshanaje
that can resist the united people.
ambao unaweza simamisha watu walioungana.
There is no amount of strength
Hakuna nguvu zozote
of strong gates
za mawe
that can resist people
ambayo inaweza zuia watu waliounganika pamoja,
who are united together. They will bring that door down.
wataangusha mlango ule chini.
I've seen the young people bring down the walls.
Tuliona vijana wakileta chini ukuta.
I've seen them bring down the doors that are made by metal with metals.
Nimeona wakivunja milango zilizotengenezwa na vyuma,
Because united people,
sababu watu walioungana Wataweza kushirikisha nguvu.
they will attract some power. And so united church will bring down the presence of God.
Na kwa hivyo kanisa lililounganika litaleta chini uwepo wa Mungu.
So I beg all of us to be united.
Kwa hivyo nawasihi zote tuunganike,
It is not just me preaching.
sio tu kuhusu mimi kuhubiri.
We are all preaching.
Sisi wote tunahubiri.
We are all ministers of the gospel, anointed to minister the gospel of Jesus.
Sisi wote ni wahudumu wa Bwana waliopakwa mafuta kuhubiri injili ya Bwana.
I want to minister to us today
Nahitaji kuwahudumia leo
about the key that opens the door.
kwa kifunguo ambayo inafungua mlango,
The key that opens the door
funguo ambayo inafungua mlango ya ufanisi.
of breakthrough. That's what I want to speak about to us today.
Ndiyo nahitaji kunena kwetu leo.
Let's read in the book of Acts chapter number 16,
Tunasoma Matendo ya Mitume 16.
a very familiar text.
Hiyo ni andiko ambalo ni la kawaida.
And I want us to understand that I know we know it,
Nahitaji kuelewa kwamba sisi zote tunajua, lakini hata kama tunaitambua,
but even if we know it, let us be able to read it again.
acha tuisome tena.
Verse number 16
Mstari wa 16
of Acts chapter 16.
wa Matendo ya Mitume 16.
And it came to pass as we went to prayer, a certain damsel, we'll begin with that, a certain damsel, let me read again. And it came to pass as we went to prayer, a certain damsel possessed with a spirit of divination met us, which brought her masters much gain by soothsaying.
Na ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua.
Let's go down verse number 26.
Tunaruka hadi mstari wa 26.
This is what the Bible says.
Biblia yasema hivi:
And suddenly there was a great earthquake, so that the foundation of the prison was shaken, and immediately all the doors were open, and everyone bound was loosed.
Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
Father, we thank you today. We glorify your holy name. We worship you today. We honor you today. We humbly come before you. We lay low at your blood, at your cross. Thank you, Jesus. Come down and minister unto us. Minister unto our hearts. Take away our minds. Replace it with the mind of Jesus. Help us today. We did not just come to show up ourselves here. We came to be healed. We came to be transformed. We came to witness at great doors opening. In Jesus' name, we pray and believe. May God bless His word.
Bwana abariki neno lake.
I would want us to be able to understand scripture here, and I want to read that scripture for us because that it has something to do with what we want to minister to us today.
Ningependa tuweze kufahamu vizuri maandiko na tuweze kusoma, sababu hiyo ndio tunahitaji kushughulika nayo leo.
We get reading from the book of Acts.
Kuanzia pale kitabu cha Matendo ya Mitume,
We want to read chapter number 2.
tunahitaji kusoma
Acts chapter number 2, verses number 48.
Matendo ya Mitume 2:48.
This is what the Bible's, verses 42, excuse me.
Mstari ni 42.
Now the Bible says, and they continued steadfastly in the apostles' doctrine, fellowship, and breaking of bread, and in prayer.
Biblia inasema hivi: wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali maisha ya waumini.
I think Jesus Christ had a purpose
Nafikiria Yesu Kristo alikuwa na kusudi
when he came here on earth.
alipokuja hapa duniani.
He Came as a humble person.
Alikuja mtu mnyenyekevu,
He looked like a nobody.
alikuwa kama sio mtu asiyeko, na wale waliomtizama
And those who looked at him, they did not value him by any means.
wao hawakuweza kumchukua kuwa mtu wa kumaanisha popote.
He was born in a manger.
Alizaliwa katika zizi, kila mtu alimkataa.
Everybody refused him. And I think the devil had already seen what is in Jesus.
Anafikiria pepo alikuwa ameona Yesu ni nini.
So he wanted to kill that what was in Jesus.
Kwa hivyo alitaka kuua kilichokuwa ndani yake.
But Jesus, with his determination,
Lakini Yesu na kujitolea kwake
he kept on doing that what he was supposed to do.
aliendelea kufanya kile alichokuwa anahitajika kufanya.
And because he did not just come,
Na kwa sababu hakukuja tu,
he came to establish a people
alikuja kusimamisha watu
who can inherit the kingdom of God.
watakaoweza kumiliki ufalme wa mbinguni.
The devil had shut the cloud.
Pepo alikuwa amefunga wingu,
The doors of heaven were closed.
milango ya mbinguni ilikuwa imefungwa,
There is nobody would have dared enter.
hakuna yeyote ambaye angejaribu kuingia.
But when Jesus came, because he saw where the keys were,
Wakati Yesu alikuja, aliona pale palikokuwa na funguo,
and the devil thought, I've killed it all.
na pepo akafikiria kwamba nimeweza kushika zote,
I now have the keys of life.
na sasa niko na funguo za maisha
And they are on death.
na hata pia kifo.
I choose to kill.
Anachagua nikitaka kuua, ninachagua kuweza kupatiana uzima.
I choose to give life. And so slowly by slowly, when Jesus kept on growing,
Na pole pole Yesu alipokuwa akikua,
even the wise men,
hata wale wenye hekima
when they realized that something has been born here,
walipotambua kuna kitu kimezaliwa hapa,
they were almost taking part in killing him.
walikuwa karibu kuhusika katika kumuua.
And the king said, I hear somebody else has been born.
Mfalme akasema, nasikia kuna mtu amezaliwa.
I hear a king has been born.
Ninasikia kwamba mfalme amezaliwa.
Who is this king that is coming
Huyu ni mfalme gani huyu
to take over in this world?
ambaye anakuja kuchukua mamlaka duniani humu?
He was mistaken. Jesus was mistaken.
Yesu Kristo aliweza kuchukuliwa kwa ubaya.
He wasn't coming to establish a kingdom here on earth.
Yeye hakuwa anakuja kusimamisha ufalme hapa duniani.
And so the Bible says,
Kwa hivyo Biblia inatujuza
after all the trouble he went through,
baada ya shida zote alizopitia,
he went right in the grave.
alienda ndani ya kaburi kuweza kukatiza hadithi mrefu,
To make a long story short, and in the resurrection,
na katika ufufuo,
the reason why Jesus allowed himself to be buried,
sababu Yesu mwenyewe alijikubalisha kuweza kuzikwa,
it was the only way
ilikuwa tu ni njia ya kipekee.
he wanted to counteract
Alihitaji kuweza kumenyana na nguvu
against the powers that had kept locked, that had locked the doors.
ambazo zilikuwa zimefunga milango.
So the Bible says that he went and took the keys, snatched the keys
Biblia inasema alienda akanyakua funguo kutoka kwa shetani,
from the devil. And he was ready to handle the keys
na alikuwa tayari kuweza kupatiana zile funguo
to a people that he had prepared.
kwa watu ambao ameandaa.
Who are these people that had been prepared?
Hawa ni watu wapi ambao wameandaliwa?
The people who had been prepared
Watu waliokuwa wameandaliwa ni kanisa, mitume, wafuasi, watu waamini wa kitambo.
is the church, the apostles, the disciples, the earlier believers. He gave them power to overcome that same enemy
Aliwapa mamlaka ya kushinda ule muovu
that was deterring them
ambaye alikuwa anawazuia
from receiving that what they were supposed to receive.
kupokea kile walikuwa wanahitaji wapokee.
And so Jesus stood firm.
Kwa hivyo Yesu alisimama wima.
He did not waver at any time, at any point.
Yeye hakuweza kutetemeka kwa wakati wowote,
He knew his course. He knew what he was following after.
sababu alijua kile kilichokuwa kinafuatia.
After preparing the apostles,
Baada ya kuandaa mitume,
he was preparing them, but he knew the challenge was going to be enormous.
alikuwa anawaandaa, lakini alijua kwamba changamoto itakuwa nzito.
So he had to take the keys from
Kwa hivyo lazima angechukua funguo kutoka kwa mwovu
the enemy and gave it to the disciples,
na aweze kuwapatia wale wafuasi, apatie mitume,
gave it to the apostles, because he knew the doors are closed
sababu alijua milango imefungwa
and nobody was able to penetrate.
na hakuna mwenye angepenya,
Nobody was able to go through.
hakuna mwenye angeweza kupita.
And so he told them, don't be worried.
Kwa hivyo akawaambia, wewe usichoke, nyinyi msihofu,
Do not be worried. I am preparing and setting you ready.
ninaandaa nyinyi, na kile ninachofanya
In fact, what I'm doing, I'm building my church.
ninajenga hekalu langu,
And the gates of hell,
na milango ya kuzimu,
the doors of darkness,
milango ya giza haitaweza kulishinda.
will never comprehend it. So you must be able to stand strong.
Lazima uweze kusimama wima.
What am I saying to us today, church?
Nasema nini kwetu leo kanisa?
I have seen people under the sun here
Nimeona watu chini ya jua
make something that is called master key.
wakifanya kitu ambacho wanatengeneza funguo ambayo ni ya mubadala.
A master key can open every door
Funguo ya mubadala inaweza fungua milango nyingi hapa duniani.
here on earth. He knows that better.
Anajua hiyo vizuri huyo askofu.
He knows how to seal.
Anajua jinsi ya kuziba.
He knows how to put the tricks
Anajua jinsi ya kuweka michezo ile kwa ile kitu ya kufunga.
on that locker. He knows how to punch in the numbers
Anajua jinsi ya kubonyeza nambari, ndiposa hakuna mwenye anaweza penya.
that no one can break it. But still somehow,
Lakini kwa vingine,
the people of this world, they somehow have a way out
watu wa dunia hii wako na mbinu mubadala
on how they break in strong rooms.
ya jinsi watakavyoingia katika chumba kikuu.
Some will dig down the hole
Wengine watachimba chini shimo
and you just find them in the bank.
na utawapata tu wameingia kwenye benki.
And tomorrow morning, when the banks are opened,
Na kesho yake asubuhi, wakati benki zinafunguliwa, hakuna pesa na milango imefungwa, sababu kuna mtu mahali
there's no money and the doors are closed because there is somebody else who had a way, a means on how he can get into the bank
ambaye alikuwa na mbinu jinsi atakavyoweza ingia kwenye benki
without going through that door.
bila kupitia mlango ule.
Because at the door entry,
Sababu katika eneo la mlango kuna kile king'ora.
there is an alarm. So when you touch it,
Unapoiguza mlango, king'ora kinaanza kupiga kelele.
the noise will begin. So they are so smart.
Kwa hivyo hao wako na akili nyingi zaidi na wanafikiria kila siku.
They think every single day. I saw something the other day over the net.
Analiona kitu mtandaoni.
We have the credit cards that we always carry.
Tuko na kadi za banki tunazozibeba, lakini hawa vijana majenzi
But these young men, they have gone through that credit card.
hawa wamepitia hayo kwa zaidi.
They have made themselves a small gadget.
Wamejitengenezea kiumbe kidogo.
They don't need to take your card.
Hawahitaji kuchukua kadi yako,
They only need to pass that gadget where your kibeti is.
wanahitaji tu wapite pali pochi yako iko,
And if there is a credit card inside,
na kama kuna kadi ya benki wanachukua ujumbe kwenye kile kipasa chao, hata nambari ya siri iko pale.
the information is transferred here. The PIN number is transferred here. So they will have the credit card
Kwa hivyo watakuwa na ile kadi yako
and they will go into the bank,
na wataingia kwenye benki, waende katika duka kuu
go to the supermarket and buy anything they want with your credit card.
na kununua chochote wahitajicho na kadi yako.
It shows here on earth
Inaonesha hapa duniani hakuna usalama.
there is no safety. It doesn't matter how much we try hard.
Haijalishi tutajaribu namna gani, kuna tu mahali pamoja
There is only one place where we can be assured
ambapo tunaweza hakikishiwa
there is no thief or mole
hakuna mwizi ambaye anaweza ingia, na huo ni ufalme wa Mungu.
that can come in. And that is the kingdom of God. There is only one door to the kingdom of God.
Kuna tu mlango mmoja kwa ufalme wa Mungu.
The Bible says that Jesus said, I am that door.
Biblia inatuambia kwamba Yesu alisema, na mimi ndio mlango, hakuna akujaye kwa Baba yangu bila kupitia kwangu.
No one cometh to the Father but by me. That door, Jesus Christ, he is also the key to the kingdom of God.
Huo mlango Yesu Kristo, yeye pia ndiyo funguo ya ufalme wa Mungu.
So when we reach where Jesus is,
Kwa hivyo tunapofika pale Yesu yupo, tayari tuko na funguo, na atatupatia funguo wa ufalme wa mbinguni, na anakupatia mamlaka
we already have the keys. I give you the keys of the kingdom of heaven. And I give you the power to enter where nobody can enter.
ya kuingia popote ambapo mtu hawezi ingia, na kupatia mamlaka
I give you the authority to penetrate where nobody can enter.
ya kupenya pale hakuna mtu anaweza ingia.
That's why as Christians, we walk into that bank
Ndiposa kama Wakristo tunatembea katika benki bila funguo,
without key. We walk where finances are without the keys.
tunatembea pale kuna pesa bila pesa,
We walk where the doctors are.
tunatembea kwa madaktari na tunatibiwa bila funguo, na tunapiga magoti chini.
We get that medication without the key. When we kneel down, when we begin to pray, we acquire the keys.
Tunapoanza kuomba tunapokea funguo, na funguo hiyo inaweza fungua mlango ya chochote utakacho.
And that key can open the door of anything you want. I can do all things through Christ who strengthens me.
Naweza fanya yote kupitia Kristo anitiaye nguvu.
I can do all things through Christ who gives me the power.
Naweza tenda chochote kupitia Kristo ambaye alikupatia nguvu, amenipatia funguo.
He has given me the key. It does not matter how stronghold the strongholds of the enemy.
Yeye hajalishi vile ulivyo na nguvu na hata nguvu za muovu, haijalishi.
It doesn't matter. The devil does not want me to get that healing.
Shetani hataki nipate uponyaji.
He has made that medication to be so expensive.
Amefanya matibabu kuwa ya gharama,
He has made that operation to be so expensive.
amefanya upasuaji kuwa ya gharama.
But who is God?
Lakini Mungu ni nani?
I say God has another way
Anasema Mungu ako na njia nyingine
of healing that body without the medication of the doctor.
ya kuponya mwili huo bila ya matibabu ya daktari.
God is able to make that lame person
Mungu ako na uwezo wa kufanya ule kiwete hawezi bila daktari.
walk without the doctor. I say Jesus can open that door eyes without the power of the doctor.
Nasema Yesu anaweza fungua macho bila nguvu ya daktari.
There is a key, but you've got to know where that key is.
Ni sababu ako na funguo ya kwenda pale ule mlango uko.
There is a power that is given to us that gives the key the power to open any door.
Kuna nguvu ambayo tumepewa ambayo inapatia funguo nguvu ya kufungua mlango.
The professors,
Na hata wale wasomi wa filosofia
the philosophers have failed to understand how you can read the Bible,
wamekosa kuelewa jinsi unavyosoma Biblia, uamini Biblia,
believe the Bible, go and lay your hand on the sick, and they receive healing.
uwekelee mkono wako mgonjwa na pokee uponyaji.
Even the doctors fail to understand.
Hata madaktari wamekosa kujua hii ni siri.
It is a mystery. I say it is a mystery.
Nisema ni siri,
And the mystery of godliness is not hidden anymore.
na siri ya Mungu haijafichwa tena, iko hapa nasi, sababu tumepewa funguo na tunahitaji tumia vizuri funguo.
It is right here with us because we've been given the key. Come on, utilize the key. Hallelujah.
Haleluya!
The soothsayers. The soothsayers.
Wale ambao wanasema mambo yasiyoeleweka,
The Bible says there was this damsel.
wale manabii wa uongo,
They are all over.
watu wako kila mahali, kila mahali, popote uendapo, wale wanabii wa uongo wako pale.
All over. Anywhere you go, the soothsayers are there. So the Bible talks about this damsel, young man, lady.
Biblia inasema kuhusu huyu kijana,
She had brought much amusements
yeye alileta mshangao zaidi, anakapata pesa nyingi kwa wale wanaomsikiza.
and a lot of money to her hearers. She was able to entice
Alikuwa na uwezo wa kuwatumbuiza hata wafalme na wake wao.
even the kings with her words. She was able to entice the kings
Alikuwa na uwezo wa kutumbuiza mfalme
and the dwellers, the city dwellers,
na hata watu waishio mjini na maneno yake na ile unabii wake wa uongo,
with her words, with her soothing sayings. And many people were attracted
na watu wengi wangekuja karibu naye sababu ya ishara na miujiza ambayo alikuwa anatenda.
because of the signs and wonders that she performed. But here is a man
Lakini hapa kuna kuja mwanaume ambaye anaonekana kumechoka.
who looks very frail. Paul and his company, they look so frail.
Paulo na watu wake wanaonekana kuwa wamechoka, wakaona wamechoka zaidi, walionekana kuwa na njaa, lakini walikuwa na nguvu.
They looked tired. They looked hungry. Yet they possessed power. They looked pale.
Walionekana kuwa wamechanuka, lakini walikuwa na nguvu.
Yes, they had power. They looked useless.
Walionekana sio wa maana, lakini walikuwa na funguo.
Yet they had the keys. They looked unable, but they had what it took
Waliona kama hawezi, lakini kile wanachohitaji
to stop the powers of the enemy.
ya kuweza kusimamisha nguvu za mwovu.
We may look a handful of us here.
Tunaweza onekana wachache,
We may look fragile and failed.
Tunaweza onekana kuwa wanyonge, tunaweza ona kuwa hatuna nguvu,
We may look very weak, but I have come to strengthen the church today.
lakini ningekuja kutia kanisa changamoto.
As weak as you may look,
Aje tunavyoonekana kuwa dhaifu,
the Bible says you've been given power.
Biblia inasema umepewa nguvu.
Yes, we look sick,
Ndio tunaonekana wagonjwa,
but we are healing so many.
lakini tumeponya wengi.
I say we look weak,
Na tunaonekana wanyonge,
but we are strengthening so many.
lakini tunakuwa wengi sana.
I say we look like we don't have money, but we are helping so many.
Tunaonekana hatuna pesa, lakini tunasaidia wengi.
We look like we are useless, yet we are somebody in the kingdom of God.
Tunaonekana kwamba tuna faida, lakini sisi watu kwa ufalme wa Mungu.
Can somebody say hallelujah?
Mtu aseme haleluya, mtu aseme Bwana asifiwe.
Can somebody say praise the Lord? I may not have the best of the best cars in this world, but I have something much more better than that car.
Ninaweza kuwa sina gari ile nzuri, lakini niko na kitu kingine kizuri kuliko gari.
I may not be able to have the best of the best house in this world, but there is a mansion that when I show you, you'll be sourced.
Ninaweza kuwa sina jumba nzuri duniani, lakini kuna chumba ambalo nikukuonesha. Wewe
My roads, the city council may be playing with my roads.
barabara zangu inaweza kuwa zikiwa na mabonde
They are playing with potholes on the road.
na mabonde na mashimo,
But the streets of heaven,
lakini barabara za mbinguni, pale ambapo boma yetu ipo, imetengenezwa na dhahabu na fedha.
where our home is, they are made of gold and silver. Now I came to realize that anytime I'm here,
Na nilikuja kugundua wakati wote niko hapa,
I am always fighting with the devil
mimi napigana na muovu, kwa sababu mimi ni askari.
because I am a soldier. We were not born to be comfortable.
Sisi hatukuzaliwa tusikie vizuri kabisa,
We were not born to enjoy.
hatukuzaliwa tuweze kusherehekea, lakini tuko na uhuru katika Bwana.
Although we have freedom in the Lord Jesus. But the time of enjoyment is very low.
Lakini wakati wa kutumbuika ni kidogo.
Most of our times we are fighters.
Wakati mwingine tunapigana, hata kama uko pesa,
Even when you have money, even when you have education, when you have all the gifts, you find out most of the time you are on your knees.
hata kama uko na masomo, hata kama uko kila kitu, we tafuta. Wakati mwingi uko kwenye magoti unaomba
You are praying for one thing or the other.
kitu moja ama kingine.
It doesn't matter how rich you may be.
Haijalishi ni tajiri kiasi gani,
It doesn't matter how poor you may be.
haijalishi wewe ni maskini kiasi gani, lakini Mkristo wa kweli atajipata mwenyewe kwa magoti.
A true Christian will find themselves on their knees. So we are here on this world to fight in the morning, fight in the noontime, fight in the evening.
Kwa hivyo tuko kwa ulimwengu huu kupigana asubuhi, kupigana saa 7, kupigana jioni, na hata asubuhi tunapigana, saa 6 tunapigana.
In the morning we are fighting. In the noontime we are fighting. We are like soldiers.
Sisi ni maskari, tunakula tukiwa tumesimama, tunalala na viatu kwa miguu, tunalala na sare, sababu wakati wowote shetani anaweza kuja na lazima akukute tayari.
We eat while standing. We sleep with our shoes on. We sleep with our uniforms. Because any time the devil can come in, he must find you ready. Be ready, church.
Kuwa tayari kanisa, kuwa tayari.
Be ready. You have the keys.
Uko na funguo, shikilia funguo, tumia funguo, fungua mlango ule.
Hold the key. Use the key. Open that door. By force, by fire.
Mungu wangu
It is better than a master key of this world.
ni mzuri kuliko nguo mbadala ya dunia.
The key of the kingdom of God
Mfunguo ya ufalme wa mbinguni huo ni wa maana kila mwana yeye anahitaji kuwa nayo.
is more worth. Every child is entitled for it. Every mother is entitled.
Kila mama yeye anahusika nayo.
Every minister of the gospel is entitled.
Kila mhudumu anahusika nayo.
The key has not been handed over
Lakini vifunguo tumepewa
only to the ministers of the gospel, but even you and you and you.
kwa wahudumu wa Injili, lakini hata wewe na wewe na wewe.
I saw a small kid coming up.
Niliona mtoto mdogo akikua,
He was 13 years of old.
alikuwa miaka 13,
And he behaved like a crazy person.
na alijifanya kama mtu ambaye ni kichaa.
And I saw the boy laying his hand
Na nikaona kijana akiweka mkono kwa kichwa yake
upon a lame person.
juu ya mtu ambaye ni kiwete,
And I looked at that boy, what was he going to do?
na nikaangalia yule kijana atafanya nini.
To my surprise, the lame man walked.
Kwa mshangao wangu, yule kiwete alitembea.
There was no cameras around to record that.
Hakukuwa na kamera ya kushika hiyo,
Because we actually don't need that.
Sababu tunafanya tu hivyo.
All that we need is healing.
Chochote ambacho nahitaji ni ponyaji.
All I need is breakthrough.
Kile nahitaji ni ufanisi.
All that I need is a blessing.
Kile ambacho nahitaji ni kufunga.
Can somebody say hallelujah?
Na mtu aseme haleluya.
Can somebody say praise the Lord?
Mtu aseme Bwana asifiwe.
Can somebody say glory to Jesus?
Mtu aseme utukufu kwa Bwana.
We are here to awaken all young men,
Tuko hapa kuamsha vijana wote, kuweza kuamsha wazee, kuweza kuinuka kwa maisha yao, ya kwamba kuna
to awaken the elders, to resuscitate the life that is dying. We are here to resuscitate that life.
tuko hapa kuweza kushikilia maisha hayo.
And you know what is going to resuscitate the life?
Na unajua nini ambayo inaenda kushikilia maisha hayo?
Is the pure doctrine.
Hiyo ni injili ya kamili.
The pure doctrine.
Aha, injili kamili.
That's why we are built on the apostles' doctrine.
Hapo ndipo tumejengwa katika misingi ya manabii.
We are built there.
Tumejengwa pale.
They are the only people who are allowed to perform miracles.
Hao ndio watu wa kipekee ambao wako nasi kufanya miujiza.
Only people under the sun.
Watu tu wako chini ya jua.
As far as church is concerned, they were the only people who had been handed over power to perform signs and miracles.
Vile kanisa linahusika ni watu ambao wamepewa nguvu ya kufanya ishara na miujiza.
The rest of the soothsayers,
Wengine wote wa uongo
they were fake.
ni wa kudanganya, na watu wengine
The other person who makes fake miracles
ambao wanatarajia miujiza ni shetani.
is the devil. The church, the true church, or rather Jesus himself, and the devil.
Kanisa la kweli, Yesu mwenyewe na mwovu,
But the miracles of the devil
ya kwamba miujiza ya shetani hiyo ni ya muda tu, lakini kwa Yesu Kristo hiyo ni ya kudumu.
are short-lived. But for Jesus Christ are permanent. When God blesses you, the blessing is permanent.
Wakati Mungu anakubariki, baraka ni za kudumu.
That's why I'm not going back
Ndio maana sirejei nyuma
to the ways I used to be.
kwa zile njia nilikuweko kitambo.
It doesn't matter what the people say.
Asijalishi na kitu watu watasema, Mungu wangu atapeana,
My God will always provide. My God will always make a way.
Mungu wangu atatengeneza njia.
I am not going back how I used to be sometimes back.
Mimi sirejei nyuma pale nilikuwa kule kitambo.
I now have faith within me.
Sasa niko na imani,
I believe and trust upon God.
ninaamini kwa Bwana.
Can somebody say hallelujah?
Mtu aseme haleluya.
Can somebody say praise the Lord?
Mtu aseme Bwana asifiwe.
Tonight somebody is going to be healed here.
Leo mtu anaenda kuponywa hapa
Under the sound of this preaching, deliverance is going to take place.
chini ya sauti hii ya mahubiri. Kila maneno yote ambayo itaenda kuchukua nafasi
From wherever quarters you are hearing us,
kutoka popote ambapo umekuja,
whether you are in this church now, or on the road passing, or you are in your house somewhere, may this good preaching find you where you are.
ambapo uko katika kanisa hili leo, ama unapita barabarani, ama uko nyumbani kwako, na kuna kuhubiri hapa, popote ile nafasi ambayo uliyopo, na neno hili la Bwana likukute uliko kwa jina la Yesu.
May this word of God find you where you are. In the name of Jesus. So not just only here, but even the outsiders, they will receive the package by the virtue that we are here.
Kwa hivyo usisikize tu, lakini hata pale nyumba kule nyuma, unapopata kile kitu lazima uwakumbushe tuko hapa.
By the virtue that this church is here,
Uwakumbushe kwamba kanisa liko hapa, mtu ataponywa mahali.
somebody will be healed somewhere. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. And so the young lady
Kwa hivyo huyu msichana mdogo alifanya mambo mengi, na Paulo alipopita, asante kwa kufanya haya, lakini haionekani kuwa ya ukweli.
performed so many things. And when Paul came around, said, thank you for doing it, but it doesn't look real. We are the one who have the real keys.
Kuna yule ambaye tuko na yule ambaye ako na funguo za kweli.
And she went, what do you mean?
Anauliza, unasema nini?
Oh yeah, I understand. I understand.
Ndio naelewa.
It is true. These are the great men of God preaching the gospel from above.
Hawa ni watumishi wakuu wa Mungu wa kuhubiri Injili.
These are holy men of God.
Hawa ni watakatifu wa Mungu.
And she began to praise them.
Akaanza kuwasifu.
Do you know what?
Unajua nini?
And she had done it for quite a number of days.
Na akaliweza kwa pale kadhaa.
And Paul every day was hearing.
Na Paulo kila siku alikuwa anasikia na alikuwa anatizama kwa kile huyu msichana alikuwa anasema.
And she was looking at what she was saying. There is something that it didn't go with it.
Kuna kitu ambacho hakikuweza kuwa sawa.
The reason to realized
Sababu Paulo aliweza kutambua
these are an evil spirit, a divination spirit.
huyu alikuwa na maroho fulani, maroho chafu.
It is time.
Ni wakati.
Time is a true teacher.
Wakati ni mwalimu wa kweli.
Time is a true teacher.
Wakati ni mwalimu wa kweli.
Give it time, don't worry.
Patia muda,
Just give it time.
Siku ya kwanza, wakati wa pili, mara ya tatu, angeenda aketi chini na angojee kitu
Second time, that time, he would go sit down and wait for something that is found in their kingdom,
ambacho inapatikana kwa ufalme wao, lakini hakikuwepo.
and it was not there. He looked for this fruit,
Aliweza kuangalia haya matunda,
the fruit of what he's saying,
matunda ya kila anachosema na matunda ambayo ni uongo.
and the fruit was not there. That was the difference.
Hiyo ndio ilikuwa tofauti.
The miracles of the devil
Miujiza ya shetani na ya Mungu
and of God, they look the same, but time will tell.
wanafahamiana.
Time will tell.
Nasema wakati utasema miujiza ya Yesu hiyo ni ya kudumu.
The miracles of Jesus are permanent. When God heals you, He has healed you completely.
Wakati Mungu anakuponya, amekuponya kabisa.
And Jesus was going round
Yesu alikuwa anazunguka,
and he wanted to give an example of what was to come.
alihitaji kupeana mfano kwa kile kitakachokuja.
And the disciples saw the fruit of a tree and they ran there because everybody is looking for some fruits.
Na wale wanafunzi wakaona mti wakakimbilia, sababu kila mtu anatafuta matunda.
We don't care about the tree, come on.
Sisi hatuwezi ona matunda hapa.
I want the outcome.
Tunahitaji matokeo.
I'm looking at the outcome.
Tunahitaji matokeo.
The outcome.
Matokeo.
Who are you?
Wewe ni nani?
What is your fruit like?
Wewe matunda yako inakaa vipi?
What is your outcome?
Wewe matokeo ni gani?
That is what we want to see.
Hiyo ndio tunahitaji kuona.
That's what Jesus is looking at.
Ndio Yesu anatazamia kwetu.
So the soothsayers are packed in the world.
So wale wanaosema uongo wanaendelea kuwa katika ulimwengu huu.
There's so many there.
Ni wengi sana.
But something is amiss.
Lakini kuna kitu kisicho sawa.
When you begin to pursue them slowly by slowly,
Unapoanza kuwafuata mdogo mdogo, hao wameruka mstari fulani wa Biblia.
they have jumped a scripture. You pursue them again, they have jumped another doctrine.
Ukiwafuata tena wanaruka tena injili nyingine.
You pursue them again, so there are lapses.
Wakiwafuata tena hao, kuna kitu ambacho hakuna mfululizo.
Yeah, there are lapses all over.
Asante. Hakuna kufululiza.
Church,
Kanisa,
I am a teacher of theology.
mimi, yeye ni mwalimu wa theolojia, amefundisha zaidi, lakini alikuja kutambua
I've taught quite a number. But I came to realize there is something more than theology.
kuna kitu zaidi ya theolojia.
There is something more than theology.
Kuna kitu zaidi ya theolojia.
And I realized in this world, only Jesus is the winner.
Na akakumbuka katika ulimwengu huu Yesu tu, yeye ndiye mshindi.
Only Jesus, He is the winner.
Yesu tu ndio mshindi.
Hallelujah.
Haleluya.
Church, I want us to understand today.
Kanisa, nahitaji tuelewe leo,
I wanted to give something here. I want to understand, church,
nahitaji tuelewe
as you are now, you are empty, your hands looks empty,
jinsi ilivyo sasa. Mikono yako inaonekana kuwa bure,
your pocket may be empty.
mfuko yako inaonekana tupu,
There's somebody here who doesn't have a job.
na mtu hapa hana kazi,
Business may be not be doing very well.
biashara haifanyi vizuri,
Education-wise, maybe the school fees is not there.
kimasomo labda karo haipo,
Rent is a trouble to you.
kodi ya nyumba ni shida,
Sometimes meals is a problem.
wakati mwingine chakula ni tabu.
One thing I want you to know,
Kitu moja nahitaji ujue,
there is something that you're not seeing.
kuna kitu ambacho hauoni,
Something around the corner you're not seeing.
kitu pembeni hauoni.
The moment you grab that what you're not seeing,
Wakati utashika kile ambacho hauoni,
something begins to open.
kitu lazima kianze kufunguka.
The moment you grab that what you're not seeing,
Wakati utashika kile ambacho hauoni,
something will begin to happen.
kitu lazima kianze kutendeka.
I have tried it.
Nimeijaribu, ninajua amejaribu.
I know he has tried it. He's not living and blessed because of anything else.
Yeye haishi sababu ya kitu kingine chochote.
There is something that he does.
Kuna kitu ambacho anakifanya.
He grabbed the key.
Alinyakua funguo.
We have gone through many troubles
Wamepitia shida mingi na huyu mwanaume
with this man. We've been insulted.
hao wameweza kutukanwa, hao wote wameitwa hakuna vijana penye hawaendi popote.
We've been called vitu bure. Young men going nowhere. But today, I say, but today, when they say you are not going anywhere, that is when you are going somewhere.
Lakini leo nasema leo wanaposema hawaendi popote, hiyo ndio wakati unaenda mahali.
Allow them to say you are going nowhere.
Wakubalishe waseme hawaendi popote, Wakubali wasema ufanye chochote,
Allow them to Say you are doing nothing, that is when God is doing something.
na hiyo ndio wakati Mungu anafanya kitu.
Can somebody say hallelujah?
Mtu anaweza sema haleluya, mtu aseme Bwana asifiwe.
Somebody say praise the Lord. I am that young man who
Mimi nilikuwa yule kijana ambaye hakujua maisha,
never knew comfort in this world.
ambaye hakujua utamu wa maisha mazuri duniani.
I was always crying.
Yeye alikuwa analia kila siku,
I completely had nothing.
sikukuwa na chochote.
I can't say I have all, but I only have one thing, and this is the key to the door that opened for blessings.
Asiwezi sema niko na vyote, lakini niko na kitu moja, na hii ni funguo ya kufungua milango ya mbinguni.
This is the only thing I have.
Hii ndio kitu niko nacho.
This is what the witch doctors,
Hii ndio wachawi,
oh, thank you so much. This is which the witch doctors don't know where it is.
hicho ndio wachawi hawajui pale kilicho,
Because it is not just in my hand.
sababu haiko tu kwa mkono yake, iko ndani ya moyo.
It is in my heart. Hallelujah.
Haleluya, iko ndani ya moyo, ndani ya moyo.
It is in the heart. Right in the heart. So he's walking and the devil can't see it.
Anatembea na pepo hawezi ona, shetani anaitafuta,
The devil is looking for that key because it was snatched from him.
sababu ilinyakuliwa kutoka kwake.
So every single day, the devil is looking for that key that was snatched away from him, but he cannot find it.
Kwa hivyo kila siku pepo anatafuta funguo iliyonyakuliwa kutoka kwake, yeye hawezi ipata, mtu yeyote hawezi ipata.
I say he cannot find it. It is hidden in the Holy Ghost.
Imefichwa ndani ya Roho Mtakatifu, imefichwa katika Roho Mtakatifu.
It is hidden in the Holy Spirit. That's why the Holy Ghost to us is mandatory.
Ndio maana Roho Mtakatifu kwetu hiyo ni ya lazima.
I say Holy Ghost to us is mandatory.
Roho Mtakatifu kwetu ni ya lazima.
I say Holy Spirit to us is mandatory.
Ninasema Roho Mtakatifu ndani yetu ni ya lazima.
That is
Ndio
the only pocket that hides the key to your healing, to your blessing, to your breakthrough.
mfuko wa kipekee ambapo tutaficha funguo kwa uponyaji wako, kwa wewe kupesa kwa upenyezo wako, na hakuna mtu anaweza shika.
I was a nobody church, but God has turned my life
Lakini Yesu amechunga maisha yangu sababu ya Roho Mtakatifu ndani yangu.
because of the Holy Ghost in me. I have hid the key somewhere.
Mimi nimeficha funguo mahali,
Even when you take everything away from me, I know there is one thing you can't take.
hata ukichukua kila kitu kwangu, najua kuna kitu
You cannot take away my prayers.
hawezi chukua maombi yangu, hawezi chukua maombi yangu.
You can't take away my prayers. You close the door of prayers, I'll go through the window.
Hata ukifunga mlango wa maombi, nitapitia dirisha.
If you close the window, I'll dig down the trench.
Ukifunga dirisha, nitachimba mtaro.
I must reach my blessing in the name of Jesus.
Lazima nifikie baraka zangu kwa uwepo wa Bwana Yesu.
Can somebody say hallelujah?
Mtu aseme haleluya.
Can somebody say praise the Lord?
Mtu aseme
By fire, by any authority, we must be able.
lazima tuweze kuwa kufaulu.
We must be able to hold
Lazima tukue na uwezo wa kushika
that what God wants us to hold.
kila ambacho Bwana anahitaji tushike.
Thank you for this key.
Asante kwa funguo hii.
This means there are things somewhere unreachable for anybody.
Hii inamaanisha kuna vitu mahali ambayo kufikiwa na kila mtu.
You can't just go there.
Hauwezi enda tu pale.
You can only go there if you've been given the key.
Unaweza enda tu pale ikiwa umepewa funguo.
Maybe it's an office key, I don't know.
Labda ni afisi sijui, labda ni ya jikoni sielewi, labda ni ya funguo sijui.
Maybe it's a kitchen key, I don't know. Maybe it's a house door, I don't know, key, I don't know. But this means there are valuable things somewhere that somebody is protecting.
Lakini inamaanisha kuna vitu vya dhamana mahali zinaweza kutunzwa.
So Jesus took the key, handed over to us, because there was something valuable
Kwa hivyo Yesu alichukua funguo akatupatia, sababu kulikuwa na kitu cha dhamana ya Yesu alikuwa anaweka vizuri.
that Jesus was protecting. What are these valuable things?
Hizi vitu vya dhamana ni gani?
Your soul is more important than many wealth in this world.
Nafsi yako ni ya muhimu zaidi kuliko vitu vingine vyote duniani.
I say your soul.
Nasema nafsi yako.
What can we exchange to your soul?
Nini tunaweza badilisha na roho?
Your soul is valuable.
Nafsi yako ni ya muhimu.
That's what made Jesus to come.
Ndicho kilichofanya Yesu akuje.
He never came for lands.
Hakukuja kwa kula, hakukujia pesa, hakukujia fedha na dhahabu.
He never came for finances. He never came for silver and gold. Silver and gold has no value than your soul.
Fedha na dhahabu hazina dhamana kuliko nafsi yako.
Your soul is number one.
Nafsi yako ni ya kwanza.
It is God who gives men power to seek after wealth.
Hiyo iko na nguvu ya kuona ile kuna mali.
But if it is God who gives power to men to seek after that wealth.
Ni Mungu ambaye anapatia nguvu ya kutengeneza ndiposa uende zile mali.
Now, if your soul is not there,
Lakini nafsi yako iko pale.
if it's not there, where is the wealth going to come?
Kama haiko pale,
How is the wealth going to come?
mali inaenda kutoka wapi?
This means you are one.
Inamaanisha Wewe ni wa kwanza.
Your soul is everything.
Nafsi yako ni kila kitu.
Take care of your heart, because that is the only place that cometh the issues of life.
Jitunze moyo, sababu hapo ndio mahali ambapo kutokayo mambo ya maisha.
If you want life, find side in your heart.
Ikiwa unahitaji maisha, anza kuambia moyo wako,
That is where the flow of issues of life is.
hapo ndicho chanzo cha maisha kiko.
Pastor, I'm not going back.
Mchungaji, mimi sirudi nyuma, sirudi nyuma.
I'm not going back. Even if this coat get torn,
Hata kama hili koti litararuka,
I'll never be the young man I used to be sometimes back.
sitakuwa ule kijana nilikuwa wakati ule mwingine.
Times have changed.
Wakati umebadilika, mambo yamebadilika.
Things have changed. I now belong to Jesus.
Sasa mimi ni wa Yesu, mimi ni mali ya mtu mwingine, mimi ni mali ya Yesu Kristo.
I am a property of someone else. I am a property of Jesus Christ.
Kwa hivyo mimi sijali, atatengeneza njia kwangu, nitakula,
He will make a way for me. I will eat. I will dress. Because I am a property of someone else who cares about me.
nitakunywa, sababu mimi ni mali ya mtu mwingine ambaye ananijali.
That's why we are told, don't worry about what you eat,
Wewe usijalishwe na chochote ambacho unahitaji, kile utavaa, vile utakavyolala.
what you'll wear, how you'll sleep. Just kneel, go down on your knees and get the keys, and you'll open your doors everywhere you go.
Piga tu magoti na upate funguo, na utafungua milango yako kila popote uendapo.
Who opened the door for you?
Utafungua milango.
It's only Jesus.
Ni Yesu tu.
Who opened the door for you?
Aliyekufungulia mlango ni nani?
It's only Jesus.
Ni Yesu tu.
And so, and therefore,
Na kwa hivyo na sisi tunahitaji kila kitu kutoka kwake.
we him everything. Now, church, I want you to understand.
Kanisa linahitaji tuelewe.
Having said what I've said,
Kwa kuwa tumesema kile tumesema, wewe lazima uelewe.
you have to understand. We are told that we must be able to live and dwell
Tumeambiwa lazima tuwe na uwezo wa kuweza kuishi
in the doctrine of the apostles, because that is what kept them going.
katika injili ya kimitume, sababu hapo ndipo tunapoenda.
That's what made them to overcome.
Hiyo ndio iliyowafanya kushinda.
They overcame the enemy
Walishinda
because that's what they had was so powerful.
kwa sababu kile walichokuwa nacho kilikuwa na nguvu zaidi.
They were told to dwell in their
Waliambiwa waishi pale, washiriki na waombe.
fellowship and prayer. Those three are powerful to any child of God,
Hizo vitu vitatu ni za nguvu kwa mwana wa Mungu yeyote, kwa Mkristo yeyote.
to any Christian. I do not know your life today, but I know something can happen to you.
Sijui maisha yako, lakini najua kitu kinaweza fanyika kwako.
A positive things can happen to you.
Kitu ambacho ni kizuri kinaweza fanyika kwako.
We have seen God perform things
Nimeona mfanya mambo
that are beyond human reach.
ambayo ni zaidi ya ufikio wa binadamu.
He has saved the drunkard.
Ameweza kuokoa mlevi.
Those young men who used to take opium, God has turned them aside.
Wale vijana waliokuwa wabaya wote wamebadilisha.
In fact, Paul was worse.
Hata Paulo alikuwa zaidi mbaya, alibadilisha akili yake.
And God turned this man. It didn't matter what he had gone through.
Haikujalisha alipitia nini, alibadilika.
He turned around. And today we read of Paul.
Na leo tunamsoma Paulo, napatiana mfano, na mfano wa Paulo
I'm giving his examples. And examples of Paul. They were apprehended.
iliweza kuweza kushikiliwa.
And they were taken to the court or prison.
Alipelekwa kwenye korokoro,
Even right in the prison,
na hata kule korokoroni usijali chochote, mradi tuko na funguo,
don't worry about anything. As long as you have the key, you will walk out of that prison.
wewe utatoka nje ile gari.
Just give it time.
Wewe patie tu muda, siku moja, mwezi moja, mwaka moja, lakini utatoka.
It may be one day, 1 month, 1 year, but you'll walk out of it. Hallelujah.
Haleluya.
You will walk out.
Wewe bila shaka unajua kwa nini?
Do you know why? Because an angel is waking somebody.
Sababu malaika inaamsha mtu.
An angel is waking Peter.
Malaika anaamsha Petero, anaambia Petro,
He's telling Peter, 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 rise up.
Petro, Petro, Petero, inuka.
I have removed the shackles on your hands.
Nimetoa nyororo kwa mikono yako, minyororo haipo tena.
The fetters are no longer there. I have now set you free.
Nimekuweka huru, unaweza tembea.
You can walk again. Because the keys of this world
Sababu funguo za dunia hii zilizokuwa zimekufunga mikono, zimefunga miguu na ikaweza funga mlango, hazina nguvu kuliko funguo ya mbinguni.
that locked your hands up, locked your feet, and locked the door has no power than the heavenly keys. The heavenly keys has authority more than the power of this world.
Funguo ya mbinguni iko na mamlaka zaidi ya nguvu ya dunia hii.
So it doesn't matter what men will say
Haijalishi watu watasema nini kinyume chako, lakini uko na nguvu.
against you, you have the power. And so the great door
Na kwa hivyo mlango mkuu wa korokoroni ulifunguka.
was open. And Peter walked out.
Na Petro akatembea nje, alitoka nje, alifikiria anaota, lakini sio ndoto, ni ukweli.
And he walked out. He thought he was dreaming. It was not a dream. It is real. This ministry, God is making a door.
Hii huduma Mungu anatengeneza mlango,
And some of us, we think it is a dream.
na wengine tunaona ni kama ndoto.
It is not a dream.
Sio ndoto, ni ukweli.
It is reality. A great door.
Mlango mkuu,
I say a great door is opening.
mlango mkuu umefunguka.
God of heaven, as you've opened the doors of this ministry, I don't want to be remain behind.
Mungu wa mbinguni amefungua mlango wa huduma hii. Sitaki kusalia nyuma.
Open my door.
Fungua mlango wangu.
I want to shelter myself under this grace.
Nahitaji kujificha hapo mwenyewe chini ya hii neema.
What am I saying to us?
Nasema nini kwetu?
If you are wise enough, you will say, I am in a good person.
Ikiwa wewe njia sawa, utasema mimi niko mahali pazuri.
Called for the altar here.
Mchungaji anaitisha watu wakuja kwa madhabahu, anasema njoo, watu wa Mungu wakuombee.
He said, come, let men of God pray for us. And I could see only a handful of us.
Na ningeona wachache tu wetu.
It was not just about the singer, the choirs only.
Hiyo haikuwa tu kuhusu waimbaji,
Even me, I need that touch of God.
hata mimi nahitaji Mungu wa Bwana.
I need through that grace. You are blessed.
Sababu unabarikiwa.
I can never sit under this unction of anointing.
Sitakaa chini ya huyu mkono mkuu, chini ya upako mkuu, na nitoke utupu.
Such powerful anointing. And come out empty. I refuse to go out of this house empty.
Ninakataa kutoka hapo nje utupu.
I say I refuse to go out of the house empty.
Ninakataa kutoka nikiwa mtupu.
I have not just come to show up myself.
Sijakuja kujionyesha tu,
I have come to receive the keys that makes the doors open.
nimekuja kupokea funguo ya kufanya mlango ifunguke.
In this Ephata conference, I say in this Ephata conference, there is power.
Na ikiwa katika huu kongamano la Ephata kuna nguvu, mwisho wake ninakwambia
By the end of it, I am telling you, I may come out of this place a transformed person.
ninaweza toka hapa na ni mtu amebadilika.
I say I may come out of this place, even as much as I'm preaching to you, I need the key.
Nasema naweza toka hapa hata na zaidi na ubiri, ninahitaji funguo, nahitaji funguo, nahitaji funguo.
I need the key. I need the key. Paul said, follow me as I follow Christ.
Paulo anasema nifuate jinsi nafuata Kristo.
Even Paul himself, there was something he needed.
Hata Paulo mwenyewe kitu alihitaji zaidi ya ile alihubiri, kuna kitu alihitaji.
As much as he preached, there was something he needed. What do you need, Mama?
Unahitaji nini mama?
What do you need, my brother?
Unahitaji nini ndugu?
What is this that you need?
Unahitaji ni nini?
Oh, you mean you need nothing?
Ama hutaki chochote?
You just came to show up and go home the same way you came in.
Hawa, wewe ulikuja tu kuonekana na uende nyumbani.
Not me.
Hapana, sio mimi.
Not me.
Sio mimi.
I have decided this door is part of my life.
Nimeamua. Huu mlango ni baadhi ya maisha yangu.
This door is part of my life.
Huu mlango ni maisha yangu pia.
I say this door is
Haleluya.
This door is part of my life.
Huu mlango ni baadhi ya maisha yangu.
Kindly God, don't shut this door before I step in.
Tafadhali Mungu usifunge mlango kabla niingie.
Kindly God, don't shut the door before I step in.
Tafadhali Mungu usifunge mlango kabla niingie ndani.
Use this opportunity.
Tumia nafasi hii.
Let's walk in the door now.
Tembea tu ndani ya mlango.
Let's walk in the door now.
Ingia kwenye mlango.
Worshipers, let's walk in that door.
Waabudu tuingie katika huu mlango.
I say, young men, let us walk in that door.
Vijana tuingie katika huu mlango.
By faith, the worshipers, find a space, find a space.
Kwa imani waabudu. Wacha tuweze kufika hapo wote.
The door has been opened.
Mlango umefunguka.
The door of worship has been opened.
Mlango wa kuabudu umefunguka.
The door of praises have been worshipped.
Mlango wa kusifu umefunguka.
Everybody is gifted here.
Kila mtu ako na talanta hapa.
I want God to gift me.
Nahitaji kwa Mungu nipe pia.
If I don't know how to play that music, I want to touch even 2 or 3 keys.
Sijui kucheza kile chombo. Nahitaji kukaa tu moja mbili.
If I don't know how to beat that drums,
Kama sijui kupiga ile ngoma,
I need the grace of God.
nahitaji neema ya Bwana.
It is by the grace of God you are an interpreter.
Na kwa neema ya Bwana wewe ni mkalimani.
It is by the grace of God You play music.
Na unacheza chombo.
It is by the grace of God.
Ni kwa neema ya Mungu.
You are a pastor now. It is by the grace of God.
Wewe ni mchungaji. Ni kwa neema ya Mungu.
You are standing with a man of God.
Nasimama na mtumishi wa Mungu.
It is by the grace of God.
Ni kwa neema ya Mungu.
You are preaching today. It is by the grace of God.
Unahubiri leo. Kwa neema ya Bwana.
You have the dress you have. By the grace of God, you have that baby.
Ni kwa neema. Wewe uko na mtoto.
It is by the grace of God, you have that job.
Ni kwa neema ya Mungu. Uko na kazi.
It is by the grace of God that you have what you have.
Ni kwa neema ya Mungu. Uko na chochote ulicho nacho.
By the grace of God, you have the key.
Ni kwa neema ya Mungu. Uko funguo.
I say the grace of God has made someone.
Ni kwa neema ya Mungu. Mtu asema amina.
Arashekele Mazaya.
Haleluya.
Oh, Rikamaya.
Haleluya.
Rere Salaramos.
Haleluya.
The grace, the grace, the grace.
Neema, neema, neema.
If you are unable to stand, don't worry, because something is going to make you stand.
Ikiwa huwezi simama, usijali sababu kuna kitu kitakufanya usimame.
If you are lame today, don't worry.
Ikiwa wewe ni kiwete leo, usijali.
A miracle is going to be fall upon us.
Muujiza utaanguka juu yetu.
I must walk in the Spirit.
Lazima nitembee katika hiyo roho.
I must walk in the Spirit.
Lazima nitembee katika roho.
I've been in one place for quite a long time.
Nimekuwa mahali pamoja kwa muda mrefu.
I've been on my knees.
Nimekuwa magoti.
I've been crying quite a long time.
Nimekuwa nikilia kwa muda mrefu.
But time has come now.
Wakati umefika.
I must wipe my tears.
Lazima nipanguze machozi.
I say time has come now.
Wakati umefika.
I need to wipe my tears.
Lazima nipanguze machozi.
I need to turn my sleeves.
Na nahitaji kukunja mikono yangu.
Fold my sleeves. I want to put my hands on the job.
Nahitaji kushika jembe.
The Bible says, he who puts his hands on the hoe
Biblia inasema yule ambaye anaweka mikono yake kwenye jembe, yeye hawezi angalia nyuma.
and stops and turns back, he is not even fit for the kingdom of God.
Yeye hata hatoshei ufalme wa mbinguni.
Singers who are here, worshipers,
Waimbaji walipokuwa hapo,
just
mlio hapa,
run on that pulpit. Tell the preacher man, I don't know how to interpret,
kimbia pale kwa madhabahu, ambia mchungaji sijui ni kukalimani, niombee
but pray for me. I desire to be an interpreter.
kwa mkalimani, nahitaji neema, nahitaji neema.
I need the grace. I need the grace. But I desire play that musical
Mchungaji, nashaukia kucheza ile chombo.
because I want to be a part and parcel of the kingdom of God.
Watu lazima ushirikiane kwa kushika ufalme wa mbinguni.
But I am unable.
Mimi siwezi.
Man of God, pray for me.
Mtumishi wa Mungu, niombee, nahitaji hiyo neema.
I need that grace. I am preaching today by the grace of God.
Nahubiri kwa neema ya Mungu.
I was a stammerer.
Mimi sio kigugumizi.
I was a nobody.
Mimi sikuwa chochote.
I was nothing.
Mimi sikuwa kitu.
I was picked from the soil
Nilichukuliwa kutoka kwa mchanga na nikaweza kutengenezwa, kufinyangwa.
and I was molded. And God prepared a vessel.
Mungu akaandaa chombo.
Today I'm blessing a church somewhere.
Leo ninahubiri kanisa fulani.
Today I'm blessing RACK somewhere.
Leo ninabariki kanisa mahali.
Today I'm blessing this ministry because of the grace of God.
Ninabariki hii huduma ya neema ya Mungu.
And under this unction of the power of the Holy Ghost, I want to pronounce here
Na kile nguvu na funguo ya Roho Mtakatifu. Nahitaji kutangaza ya kwamba watu ambao wamebadilishwa, wale waliokuwa na keti chini, wacha wakuwe mashemazi, wacha wawe mashemazi.
all transformation. Those who used to sit down, let them be ushers. I say, let them be ushers. Do something in the kingdom of God.
Fanya kitu kwa ufalme wa Mungu.
Those mothers who used to be fear coming here,
Wale mama walikuwa wanaogopa kuja, au chukue kifagio, wacha mama pastor na alikuwa anafagia kanisa.
take a broom. Tell Mama Pastor, allow me to sweep the church. I cannot preach.
Siwezi hubiri, siwezi imba,
I cannot sing. I cannot play any musical instrument.
siwezi cheza chochote,
But I think I can hold a broom.
lakini nahisi kuchukua kifagio.
Allow me, man of God.
Nikubalishe mtumishi wa Mungu, nikubalishe mtumishi wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Allow me, man of God. In the mighty name of Jesus. Can somebody say, ah, hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Allow me. Let people say what they want to say.
Nikubalie. Wacha watu waseme kile wanahitaji, lakini kila siku mimi nafagia.
Let them say, I am a sweeper. It is all right.
Hiyo sio saa.
This broom is not going to stuck on you.
Hiyo kifagia itakwama kwako.
When I came to church, the first job I used to do in the church
Nilipokuja kanisani, kazi ya kwanza nilikuwa nafanya kanisani ilikuwa ni kufagia.
was to sweep. Every Sunday I'm there.
Kila wakati nafagia.
And all of a sudden, the pastor saw something in me.
Kwa ghafla mtu aliona kitu kwangu, akaniita njoo, na nikakaribia.
Called me, draw nigh, son. And I drew nigh. And he said, from today, you'll be carrying my Bible.
Akasema kuanzia leo utakuwa ukibeba Biblia yangu, na popote niendapo utakuwa nabeba Biblia.
Anywhere I go, you carry my Bible. Anywhere you go, carry my Bible.
Popote uendapo nitabeba Biblia yako.
This was my job for many years.
Hii ilikuwa kazi yangu kwa miaka nyingi.
My job, I didn't know how to preach.
Sikuwa najua kuhubiri.
All that I need is to carry the Bible
Kile nilijua ni kubeba Biblia ya mtumishi wa Mungu.
of the man of God. I never even one day
Yeye hakujua hata siku moja alibeba Biblia yake.
carried my Bible. I never carried my own Bible.
Yeye hakubeba Biblia yake.
My Bible was the pastor's Bible.
Biblia yangu ilikuwa ya mchungaji.
I read what the pastor read.
Nilisoma kile mchungaji alisoma.
I never used to pray.
Mimi sikuwa naomba.
Pastor used to do all the prayers.
Mchungaji alikuwa anaomba maombi yote.
Pastor used to do the reading of the Bible by himself.
Alisoma neno mwenyewe.
My job was to carry the Bible.
Kazi yangu ilikuwa ni kubeba Biblia.
So if there are no jobs in the house of God,
Sababu hakuna kazi kwa nyumba Bwana.
then carry the Bible.
Ningebeba Biblia.
Just carry the Bible.
Beba Biblia.
This girl here, this daughter here, and this daughter here.
Huyu binti, huyu binti
And the entire worship team here.
na watu wa kuabudu wote.
These are young men who can do tremendous, and they are doing tremendous.
Hawa ni vijana wanaweza fanya mambo makuu.
They are here now, but they can come here.
Wako hapa sasa, lakini wanaweza ruka hapa.
And tomorrow they will go there.
Na kesho watasonga pale, na wakati mwingine pale.
And tomorrow they will go there. I am telling you the truth.
Ninawaambia ukweli.
Today you may be here.
Leo unaweza kuwa hapa.
Tomorrow you'll be here. Next day you'll be here.
Kesho ile nyingine hapa.
The other day you'll be here.
Kesho ile nyingine hapa.
Sharing the Bible.
Ukiweza kushiriki Biblia, ushiriki maandiko, sababu kwa hatua moja kwa ingine, kwa utukufu moja hadi ingine.
Sharing the scriptures. We grow from one strength to the other. From one glory to the other. If I were you here today,
Ikiwa ningekuwa wewe leo,
even if I've never prayed, I'll open my mouth and say, Jesus, from today, turn me around.
hata kama sijaomba, ningepanua mdomo wangu na kusema Yesu, kuanzia leo
From today, turn me around.
nibadilishe. Kuanzia leo nibadilishe.
From today, turn me around.
Kuanzia leo nibadilishe.
From today, turn me around.
Nibadilishe.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
I see a small turning.
Ninaona kubadilika kidogo.
I see a small turning.
Naona kubadilika kidogo.
Just like a clock.
Hainabadilika kama saa au kubadilika kidogo.
Small turning. It doesn't look like it is moving, but you are moving.
Haionekani kama inasonga, lakini unasonga.
When you look at the sun, it doesn't show you that it is moving, but in the end of the day, it will be on the other end.
Wakati jua linatoka, kitu kwamba inasonga, mwisho wa siku itakuwa magharibi.
Started from this end, ended up on the other end.
Kutoka pande hii ikaenda pande ile nyingine.
A child of God, the young people were here today.
Mwana wa Mungu, vijana mlio hapa, wale ambao hawajawahi kuwa katika ile kanisa, ikiwa ni wakati wako wa kwanza kuwa hapa, nahitaji kutia changamoto.
Those who've never been to this church, it's your first time for you to be here. I want to challenge you. I know there is a place you worship.
Najua kuna mahali unaabudu, kuna mahali unaenda, kuna mahali unaomba, lakini nahitaji kutia changamoto.
I know there is a place you go. I know there is a place you pray. But I want to challenge you today. Don't hasten your feet.
Wewe usichelewe,
Because God is, don't hasten your feet.
wewe usiharakishe miguu yako, sababu Mungu ako karibu kufanya jambo.
Because God is about to do something. Don't hasten your feet to walk out.
Usiharakishe miguu yako kutoka nje.
Wait a little bit.
Ngojea kidogo, ngojea, sababu wakati ni mwalimu mzuri.
Wait a little bit. Because time is the best teacher. Wait a little bit and see.
Mradi tu anaweza ona.
Wait a little bit and see
Ngojea kidogo na uone kile Mungu anaenda kufanya.
what God is going to do. We are going to pray here.
Tunaenda kuomba hapa.
Don't look at Senerwa.
Usiangalie Senerwa.
Who is Senerwa? Senerwa is nothing.
Senerwa sio kitu.
I knew Senerwa from the day go.
Nilijua Senerwa siku ile ya kitambo.
So who is Senerwa?
Senerwa ni nani?
Some of you, we've grown together.
Wengine wenu tulikuwa pamoja.
You've seen me maybe at my tender age, like the way we used to be.
Umeniona nikiwa mdogo, jinsi walivyokuwa wawili hawa.
But today we are elders now.
Sasa hivi ni wazee.
And we thank God for that body.
Na wanashukuru Mungu kwa hizo mili.
Great men have slender bodies.
Watumishi wa Mungu wakuu, mili midogo.
Number one, Obama.
Mmoja ni Obama.
Can somebody say hallelujah? Can somebody say praise the Lord?
Tazama mtu aseme haleluya. Sema haleluya.
Hallelujah. So today, I'm not going out there the same way I came.
Kwa hivyo leo sitoki pale nje jinsi nilivyokuja.
If there's been something that has been deterring you from moving forward, bringing doubt every now and then,
Imekuwa kitu ambacho kimekuwa kikizuilia kusonga mbele. Wewe ukiifanya kila siku.
Ephata conference
Kongamano la Ephata
Says to us, a great door
Linatuambia mlango mkuu
has been opened.
umefunguliwa.
And if a door has opened,
Na ikiwa mlango umefunguliwa,
do you want us to carry you
je, unahitaji tukubebe na tukuingize ndani?
and take you in while the door open?
Na ile mradi mlango imefunguliwa, nani atakubeba?
Who is going to carry you? Everybody is fighting to enter in that door.
Kila mtu anapigana kuingia ndani ya hiyo mlango.
Paul, as a preacher, he's fighting to enter inside.
Paulo kama mhubiri anang'ang'ana kuingia na anaambia washirika, hata mimi napigana,
And he's telling the saints, even me, I'm fighting. Let us go in us.
sisi tuingie ndani wote.
Time is now.
Wakati ni sasa, wakati ni sasa, wakati ni sasa.
Time is now. Time is now. If you've never believed God for anything,
Ikiwa hujaiamini Mungu kwa chochote na kutia changamoto,
I challenge you today. If you've never trusted God for anything,
kama hujaiamini Mungu kwa chochote, ninaamini leo ni siku yako.
I trust today is your day. Today is your day of a bit of transformation.
Leo ni siku yako ya kubadilishwa.
Tomorrow is not your day, because tomorrow never comes.
Kesho sio siku yako, sababu kesho haifiki.
This is the day that God has prepared.
Hii ndiyo siku ya Bwana ameandaa.
So if there is any best prayer you can make,
Kwa hivyo kama kuna maombi mzuri ambayo unaweza omba ni leo.
it is today. If there is any nice song that you can worship God through,
Ikiwa kuna wimbo mzuri ambao unaweza imba kuabudu Bwana ni leo.
it is today. What is your vision like?
Je, maono yako ni kama gani?
The soothsayers are out there.
Wale wa uongo wako pale nje, wako tayari kuweza kutumbuiza, lakini Paulo anasema ninakemea hii roho
They are ready to entertain. But Paul says, I rebuke this spirit by the power I've been given,
kwa nguvu ambayo imepewa, kwa mamlaka ambayo nimepewa, kwa jina la Yesu.
by the authority I've been given. In the name of Jesus, you devil soothsayers, come out.
Wale ambao wasema uongo toka.
That's what we want to apply now.
Hiyo ndio tunahitaji kushikilia sasa.
Are you going to apply the same?
Ndio.
Are you going to apply the same?
Je, unaweza kushikilia hiyo?
You know, I feel like I would be seated back there
Ninahisi kwamba nitakuwa nimeketi pale nyuma na kuambia pepo, katika hivi vyombo mimi ndiyo mwenye chombo, ninajua jinsi ya kucheza.
and telling the devil, on this music, I am a musician. I know how to play. But this next Sunday is coming.
Lakini Jumapili ijayo
I want to play this music with a different touch.
nahitaji nicheze huu muziki na mguso tofauti.
People will be looking at me, wondering whether I am the same person or something else or someone else playing.
Watu watakuwa wananitizamia kama ni mimi ule ule tu ama mtu mwingine anacheza.
I need the power of the Holy Ghost.
Sababu nahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu.
I need the power of the Holy Ghost.
Nahitaji Roho Mtakatifu.
I need the power of the Holy Ghost.
Nahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu.
The music is good.
Muziki ni mzuri.
The music is powerful.
Muziki ni uko nguvu.
But remember, we are moving.
Lakini kumbuka, tunasonga hadi utukufu mwingine.
We are moving from one glory to the other glory.
Tunasonga toka utukufu kwa utukufu mwingine.
There is a young man in this country
Kuna kijana katika hii nchi
called Master Keys.
anaitwa Funguo ya Mubadala.
How many people knows Master Keys?
Nani wanajua Funguo ya Mubadala?
Oh, thank you. Of course, the musician will know them.
Kwa sababu namjua
This Master Keys,
huyu ambaye Funguo ya Mubadala.
I played a part in bringing him up.
Niliweza kucheza nafasi katika kumkuza.
He was a small boy.
Tulikuwa vijana
I used to take care of them.
na alikuwa anawachunga wao.
I was a preacher, but still growing.
Alikuwa mhubiri lakini bado ninakuwa.
But today, he is standing on his feet.
Lakini leo yeye anasimama kwa milango yake, na kila ambaye ni mwanamuziki katika nchi anampigia saluti huyu.
And every musician in this country salutes Master Keys. Can somebody say hallelujah?
Mtu aseme haleluya.
So I know as a lawyer as you are,
Ninajua jinsi ulivyo wakili.
don't leave the Bible.
Usiwache Biblia.
Die with this Bible.
Kufa na Biblia.
As a lawyer as you may be, please don't leave the Bible.
Jinsi wakili ambavyo utakavyokuwa, usiwache Biblia.
Hold on, I've known you as a preacher.
Nimekujua kama mchungaji, nimesikiza kutoka kwako, na wewe ni mkalimani mkuu.
I've heard from you, a great interpreter. Don't allow the enemy shut that door.
Usikubalishe muovu afunge hiyo mlango.
The great door has opened now of serving the Almighty God.
Mlango mkuu umefunguliwa wa kutumikia Mungu mkuu.
Can somebody say hallelujah?
Mtu aseme amina.
I know you are from ministering somewhere.
Ninajua ulikuwa umetoka kuhubiri mahali,
And we must add up. We must keep on coming.
na
We must keep on coming.
lazima tuendelee kukuja.
There is something I wanted to say here.
Kuna kitu nilihitaji kusema hapa.
All of my notes here.
Ile nakala yangu bado iko hapa.
But forgive me, please.
Mungu nisamee tu.
Just forgive me, church.
Nisamee tu kanisa.
I may not do it like that another day. Don't forgive me. But I still have a day.
Tutakuwa tunaongea siku nyingine.
Don't worry. Don't worry.
Bado nipo na siku, usijali.
I still have to. Oh, hallelujah.
Kuna siku mbili. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Oh, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the fire is on.
Kwa hivyo moto umewakishwa.
The fire is on.
Moto umewakishwa.
Ooh, do you feel something?
Je, unahisi kiu?
I feel relaxed.
Mimi ninahisi.
I feel I can sing.
Ninahisi nitaimba.
I've never made a song, but I feel I can sing.
Sijawahi tengeneza wimbo, lakini nahisi naweza wimba.
I've never stood here.
Sijawahi simama hapa.
Time we come here,
Wakati wote ninapokuja hapa natetemeka.
I'm shivering, but I feel I can dare.
Ninatetemeka tu. Lakini ninaweza jaribu.
I can dare.
Naweza jaribu.
I think with the keys,
Nafikiria funguo ninaweza.
I can make it. There are people who fear this place, and I also fear the place.
Kuna watu wanaogopa hapa na pia naogopa hapa, lakini Mungu ametutia nguvu ya kusimama hapa.
But God has enabled us to stand here today. Church, what can I tell you?
Kanisa nini kwetu?
All that I can tell you,
Kitu ambacho naweza kuambia,
hold your hand, legs, and say, my legs,
shikilia mahali pako, sema miguu yangu
you will drive me
utanielekeza
where my blessings are.
pahali baraka zangu zipo.
Anytime I walk around,
Wakati wowote ninatembea
I will occupy the place I desire.
nitaweza kufika pale ambapo nashaukia, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Jesus, bless my ears.
Yesu, bariki masikio yangu, bariki masikio yangu, ya kwamba kilicho kwa masikio yangu inaweza sikia mafundisho ya kweli na nishikilie kwa jina la Yesu.
Bless my ears. That always my ears will hear the true doctrine and hold it in Jesus' name. Now I put my hands before you.
Sasa naweka mikono yangu mbele zako,
You said God will bless the work of my hand.
niseme kwamba Bwana bariki kazi ya mikono yangu.
I don't have this job now.
Sina hii kazi,
But I believe.
lakini sitakata tamaa.
I believe there is something you will do in my hands.
Ninaamini kwa mikono yangu.
These hands are blessed. These hands are blessed.
Imebarikiwa, imebarikiwa.
These hands are blessed.
Hii mikono imebarikiwa.
Let these hands be blessed.
Hii mikono acha ibarikiwe.
Let these hands be blessed.
Acha hii mikono ibarikiwe.
Let these hands be blessed.
Hii mikono ibarikiwe kwa jina la Yesu.
In Jesus' name, bless you. Let these hands be blessed in Jesus' name.
Acha hii mikono ibarikiwe.
Let these hands be blessed.
Wasimama wote wabarikiwe.
Let these hands be blessed.
Wacha mikono ibarikiwe.
Let these hands be blessed.
Wacha hii mikono ibarikiwe.
Let these hands be blessed.
Wacha hii mikono ibarikiwe.
In the name of Jesus.
Wacha hii mikono ibarikiwe.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
If I were you, I would say, I am blessed.
Kiwa ningekuwa ningesema nimebarikiwa,
No matter what the devil does,
haijalishi kile shetani atafanya, nimebarikiwa.
I am blessed. Blessed in the morning.
Kubarikiwa asubuhi, kubarikiwa ninapoondoka, kubarikiwa ninaporejea, kubarikiwa ninapoenda ile, kubarikiwa ninapotoka mjini, kubarikiwa pale nitakanyaga.
Blessed when I go out. Blessed when I come in. Blessed when I go to the rural area. Blessed when I come to the urban area. Everywhere my feet shall step, I am blessed of Jah.
Nimebarikiwa.
I am blessed of God.
Nimebarikiwa Mungu.
I am blessed of God.
Nimebarikiwa na Mungu.
By the grace of God.
Kwa neema ya Mungu.
By the grace of God, I am walking again.
Kwa neema ya Mungu.
By the grace of God, I am singing again.
Ninatembea kwa neema ya Mungu. Ninaimba tena kwa neema ya Mungu.
By the grace of God, I'm interpreting again.
Ninakalimani tena.
Oh, thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus, for your grace.
Asante Yesu kwa neema yako.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I have no language.
Na mimi sina lugha, na mimi sina maneno
I have no words to express the joy of the Lord
ya kuweza kuonyeshana upendo wa Bwana kwa moyo wangu.
in my heart. We are going to pray.
Sijui kuomba,
And if there is anybody here today who do not have the power of the Holy Ghost, I challenge you today.
na kama kuna mtu hapa leo ambaye hana nguvu ya Roho Mtakatifu, na kutia changamoto leo,
There is a knife anointing right here.
hakuna upako hapa.
I see somebody be filled by the power of the Holy Ghost.
Ninaona mtu akijazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu,
When he comes upon you, fear no evil.
wewe hautaogopa maovu, hautaogopa magonjwa anapokuja juu yako.
You will fear no sickness. When he comes upon you, you will fear no responsibility.
Hapa majukumu.
The Lord has made a way.
Bwana ametengeneza njia.
Can somebody say hallelujah?
Mtu aseme haleluya.
Somebody say praise the Lord.
Mtu aseme Bwana asifiwe.
Can somebody say glory to Jesus?
Mtu aseme utukufu urejelee Bwana.
I am delivered.
Nimekombolewa.
I am delivered.
Nimekombolewa.
That should be your language.
Hiyo ndio itakayokuwa lugha.
I am delivered. That should be your tongue.
Nimekombolewa. Hiyo ndio inakuwa ulimi wako.
I am delivered.
Nimekombolewa.
That should be your pronunciation.
Hiyo ndio inafaa ikuwe masemo yako.
Oh, beautiful people.
Hallelujah. Watu wazuri.
God loves you.
Mungu anawapenda.
Beautiful people.
Watu wa ajabu.
God's message.
Usiruke ujumbe.
There is somebody whom God loves.
Kuna mtu ambaye alituita.
There is somebody whom God loves.
Kuna mtu ambaye Mungu anapenda.
There's no giving up now.
Na kwa hivyo wewe kuanzia leo mlango umefunguka.
The door has opened. The door has opened.
Mlango umefunguka.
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 I don't just speak it.
Siongei tu.
I feel it.
Ninahisi.
I feel it.
Ninahisi.
I feel it.
Ninahisi.
I don't just speak it, but I feel it.
Siongei tu. Ninahisi ndani ya moyo wangu, ndani ya nguvu zangu.
Right bowels. Right in my bowels. I feel in my stomach.
Ninahisi kwa tumbo yangu, ndani ya kifua.
In my thorax. I feel it.
Ninahisi.
I feel it. The door has opened.
Ninahisi. Milango imefunguka.
The door has opened.
Mlango umefunguka.
Not just Kiambu.
Sio tu Kiambu, hata Kisumu, hata Mombasa, hata Meru.
In Kisumu. In Mombasa. In Meru. A door ayabakata.
Mlango umefunguka.
And I want to be part of this.
Nahitaji niwe sehemu ya hii.
I feel like all of us should be servants
Nahisi kwamba sisi wote lazima tuwe wahudumu katika nyumba ya Bwana.
in this house today. I feel all of us should be servants
Ninahisi sisi wote tunafaa kuwa watumishi katika nyumba ya Bwana.
in the house of God. You've never done anything.
Haujaifanya kitu chochote, tafadhali.
Kindly take a broom. You've never done anything in the house of God.
Hujafanya kitu chochote kwa nyumba ya Bwana, tafadhali
Kindly take a broom. Take a broom.
chukua kifagio.
Take a broom.
Chukua kifagio.
Just buy one broom.
Wewe nunua kifagio kimoja, njoo nacho na useme kwa hichi kifagio, Mungu ninaomba,
Come with it and say, buy this broom. Oh God, I pray. I make myself to be a servant.
ninajifanya kuwa mtumishi.
Kindly God, kindly God, let me be part of these big blessings and the big door that God has opened.
Tafadhali Mungu, tafadhali Mungu, wacha niwe sehemu ya hii baraka kubwa, mlango mkubwa ambayo Mungu amefungua, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Bedroom,
Alienda
my shower room. They're going to read the book of John
tunaenda kusoma kitabu cha Yohana
for yourself.
16.
Hallelujah. Complete it. We must complete it.
We.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory.
Amen.
I feel like flying. There's something I feel. I don't know what I feel.
Ninahisi kupaa juu.
Ninahisi kupaa juu.
I don't know whether I can fly, but I believe I can fly.
Sijui nitapaa na wapi, lakini naamini naweza paa.
I believe I can fly.
Naamini naweza paa.
I believe I can fly.
Naamini naweza paa.
I believe I can fly.
Naamini naweza paa.
I may not fly physically,
Naweza kosa kupaa kawaida, lakini kiroho
but spiritually, I'm going to mount
nitaenda kupaa juu kama tai, na naenda
wings like an eagle. And I'm going to
na nainuka sawa sawa.
say I, then put your name.
Sema mimi, naweke jina yako.
I,
Mimi Timothy, mimi Timothy, kuanzia leo umesema kwa neno lako,
be allowed, I, from today, you have said in your word, the power of life lies in my tongue.
nguvu ya maisha iko katika ulimi wangu.
I decree over my life
Ninatangaza juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu, sio kwa nguvu, sio kwa ukuu, lakini kwa Roho wa Bwana.
in the name of Jesus. It is not by power, it is not by might, but by the Spirit of the Lord. I decree over my life every word that has been spoken here,
Ninatangaza juu ya maisha yangu kila neno ambalo limenenwa hapa
any blessing word that has been spoken here, let it be part of my life.
na baraka ambazo zimenenwa hapa, acha iwe sehemu ya maisha yangu.
It doesn't matter what the devil does.
Haijalishi kile shetani atafanya, kile kinajali ni funguo ya Yesu atanipa ya kufungua mlango wa baraka zangu.
What matters is the keys that Jesus gives me to open the door of my blessing. And now I decree over my life,
Na sasa natangaza kwa maisha yangu, mimi ni ule mwana wa Mungu aliyebarikiwa.
I am that blessed child of God. From today, from this minute, I will never be acquired.
Kuanzia leo, kutoka dakika hii,
I'll never be acquired. I will never be afraid to do anything for the Lord.
sitaogopa kufanya chochote kwa Bwana,
Because the door has been,
sababu ya mlango umefunguliwa.
the door has been, the door has been open.
Mlango ume,
The door has been open.
mlango ume, mlango ume, mlango mlango ume.
The door has been open. The door has been open. The door has been open. I now want to pray.
Sasa nahitaji kuomba.
Let it come over my life.
Haya, ikuje kwa maisha yangu.
Find your space now.
Jitafutie nafasi.
Find your space now.
Jitafutie nafasi.
If you feel like laying low,
Ikiwa unahisi kulala chini, tafadhali lala tu.
just go and do it. Feel like kneeling, just go and do it.
Ikiwa unahitaji kupiga magoti, wewe piga magoti uombe.
Feel like sitting down,
Ikiwa unahitaji kuketi, wewe fanya tu.
just go and do it. Tell God, I am here upon this door that has been opened.
Ambia Bwana, niko hapa. Juu ya mlango mkubwa umefunguliwa.
I can no longer continue sitting
Ninakuja kuza na maendelezo.
in this prison forever.
Mungu wangu simame kwa milele.
I cannot continue in the prison forever.
Sitaendelea kuwa gerezani milele.
The saints are praying.
Na nikisema kwamba wengine wanaomba,
Get me out of this prison.
nitoe katika jela hili,
Get me out of this prison.
nitoe kwa jela,
Because an angel of God has opened the door.
sababu malaika wa Bwana amefungua mlango.
An angel of God has opened the door.
Malaika wa Bwana amefungua mlango.
A great door has been opened.
Mlango mkuu umefunguliwa.
Walk out, walk out, walk out. My son, walk out, walk out, walk out.
Haleluya. John, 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 ndugu yangu, tembea, tembea, tembea.
My daughter, walk out, walk out, walk out. Come out of that prison. Come out of that prison.
Toka kwenye jela, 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 toka kwenye jela.
Come out of that prison. Come out of that prison. Walk out, walk out, walk out now. Walk out, walk out, walk out now. Walk out, walk out, walk out now. The saints are waiting for you. The saints of the Lord are waiting for you.